A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa na mizani popote mlipo. Bado tunaendelea kuzungumzia juu ya yale yanayojiri katika ardhi tukufu ya Falastini, ambapo mgogoro bado unaendelea na hakuna njia inayoonyesha kuwa kuna matumaini ya kupatikana kwa amani hivi karibuni. Taarifa muhimu ni zile za kuwa wanajeshi wa Israel tayari wameingia katika mji wa Gaza na humo kuna mapigano makubwa yanaendelea, ambapo taarifa za kutosha hazipatikani kutokana na usiri uliopo ndani yake, na kwa msingi huo hatuna taarifa za kutosha juu ya yale yanayofanyika ndani ya Gaza kwenyewe. Lakini taarifa tulionazo hivi sasa ni kwamba Ufaransa na nchi nyingine 9, kwa ujumla nchi 10, zinatarajiwa kutoa tangazo rasmi ya kulitambua taifa la Palestine kuwa ni taifa huru, jambo ambalo linapingwa na Marekani na Israeli pekee. Kadhalika, Marekani imetumia kura ya veto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vita vya Gaza havimaliziki ili kuwamaliza Wafalastini, lakini chini ya mgongo wa kwamba vita viendelee ili kuwamaliza Hamas. Lakini kinachofanyika ndani ya Gaza sio kuwamaliza Hamas, bali ni kuwamaliza Wafalastini wake kwa waume, vijana kwa wazee, kina mama, vikongwe, kuvunja miundombinu, kuvunja majumba na kuhakikisha kwamba hakuna yoyote anayesalia katika Gaza, na hatimaye ili waweze kupata kuichukua ardhi hiyo na kugawana baina ya Israel na Marekani. Kadhalika, shirika la msamaha duniani Amnesty International limelaani kura ya veto iliyopigwa na Marekani kuzuia azimio la kusitisha mara moja vita vya mauaji vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Lakini tangazo lililotoka leo la muhimu la kusikia zaidi ni kwamba Hamas wametoa waraka ama wametoa taarifa inayowahubiri watu wa Israel wakiwapasha habari kuwa wasidhani kuwa iko siku tena baada ya hivi sasa wanaweza wakakutana kwa kuwaona mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza wawe hai au wamekwisha kufa. Hizi ndizo taarifa tulizonazo kwa yale yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya ukombozi wa Palestine, Hamas, imesema kuwaambia Wazayuni wanaokalia kimabavu ardhi za Palestine lililobatizwa jina na kuitwa Israel kwamba hawataonana tena na mateka wao wakiwa hai au hata kama watakuwa wamekufa. Tawi la kijeshi la wapigania uhuru hao wa Palestina, Al-Qassam Brigade, katika taarifa yao hiyo imewahakikishia ndugu, marafiki, familia na jamaa wa mateka hao pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu na wafuasi wake kuwa hawataonana tena na mateka hao, hivyo wanapaswa kuagana nao kupitia picha zilizosambazwa mtandaoni. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam na shirika la habari la Tasnim na kisha kuchapishwa katika mtandao wa Pars Today hii leo Jumapili Septemba 21, 2025, zimesambazwa picha za mateka wa Kizayuni huko Gaza na kutamka wazi kwamba Wazayuni hawatawaona tena mateka wao hao, hivyo wanapaswa kuagana nao kwa kuangalia katika picha, pamoja na kusambazwa picha zinazowaonyesha mateka wanaoshikiliwa huko Gaza kama fursa ya kuwaona kwa mara ya mwisho wakiwa hai na kuagana nao. Al-Qassam imesema hatua hiyo itakuwa ni zao la ukaidi wa Netanyahu, waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni, ambaye amefanya kila awezalo kuhakikisha hakufikiwi makubaliano ya amani yatakayowezesha kubadilishana mateka wa Israel huko Gaza na pia kuachiliwa Mapalestina kwa maelfu wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel. Al-Qassam pia imembebesha lawama mkuu wa jeshi la Israel Eyal Zamir kwa kuruhusu wanajeshi wake kuvamia mji wa Gaza City, ambaye hapo awali alipinga jambo hilo kwa hoja kuwa kufanya hivyo kutahatarisha maisha ya mateka kwa sababu mashambulizi holela hayalengi shabaha maalum na pia kuhatarisha zaidi maisha ya askari, na kwamba hakukuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Ni kwa sababu hiyo Hamasi imejibu hatua hiyo ya kuingia jeshi la Kizayuni katika mji wa Gaza City kwa kuwatawanya mateka wa Kizayuni katika vitongoji mbalimbali vya mji huo, na haitokuwa rahisi hata kidogo kuwapata mateka hao, na kuonya kwamba vikosi vya Al-Qassam havitahakikishia tena usalama wao maadamu Netanyahu amedhamiria kuwaua watu wao wenyewe. Kadhalika, Al-Qassam imeongeza katika taarifa hiyo iliyotolewa kwa lugha ya Kiebrania ili kuwarahisishia Wazayuni ufahamu wa ujumbe uliomo ndani yake kwamba Gaza ni vita msuguano vyenye gharama kubwa, Na kuonya kwamba hatima ya mateka wa Israel itategemea harakati za kijeshi za utawala huo wa Kizayuni. Taarifa imesisitiza kuwa wanamapambano wa Hamas wamesambazwa katika vitongoji vyote vya Gaza wakiwa tayari kukabiliana na jeshi la utawala ghasibu wa Israel, na bila shaka mji huo utageuka kwa kaburi la wavamizi wanaoingia kufanya jinai za kinyama. Wakati hayo yakiendelea, Marekani imedhihirisha uadui wake kwa taifa la Falastini na kwa Uislamu na Waislamu kwa mjumla wake kwa kutumia kura yake ya veto kuzuia kupasishwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linalotaka usitishwaji wa vita Gaza, kuwezesha ufikaji wa misaada ya kibinadamu na kuachiliwa kwa mateka na wafungwa. Awali rasimu ya azimio hilo ilianza kujadiliwa tangu mwezi uliopita wa Agosti, iliungwa mkono na wanachama wote wa Baraza la Usalama isipokuwa Marekani, na ilifanya hivyo licha ya ripoti kuonyesha kuwa hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ni mbaya mno. Hii ni mara ya sita kwa Marekani ikitumia kura yake ya veto kuhakikisha mauaji ya kimbari hayakomeshwi huku Gaza tangu Israeli ilipoanzisha mauaji ya kinyama dhidi ya ukanda wa Gaza. Mwezi Juni, Marekani ilitumia pia kura yake ya turufu kuzuia azimio kama hilo ili kumlinda mshirika wake Israel katika ukatili unaoendelea huko Gaza. Mwanadiplomasia wa Marekani Morgan Ortagus ametetea uamuzi wa taifa lake akidai kwamba azimio hilo halikujumuisha kauli za kulaani vitendo vya Hamas na kuwa limeshindwa kutambua hali halisi ya ukweli kwamba eti kumekuwa na ongezeko kubwa la mtiririko wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, hali ya kuwa mitandao mbalimbali inaonyesha wazi namna ambavyo Wafalastini wanavyoteseka na kufa kwa njaa kutokana na ukosefu wa mahitaji muhimu ya kibinadamu. Hayo yanajiri wakati Israeli imeendeleza operesheni yake kubwa ya kijeshi huko Gaza, huku maelfu ya Falestina wakiendelea kuondoka katika jiji hilo na kuelekea eneo la kusini. Mamlaka ya Gaza zimetangaza watu 85 tayari wameuawa shahidi katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Marekani imetumia kura ya turufu kuzuia kupasishwa azimio la usalama la Umoja wa Mataifa linalotaka usitishwaji wa vita vya Gaza kuwezesha ufikaji wa misaada ya kibinadamu. Wakati Marekani ikipinga kumalizika kwa vita, shirika la msamaha duniani Amnesty International limekosoa vikali kura ya turufu ya Marekani dhidi ya azimio la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, likitaja hatua hiyo kama uungaji mkono wa moja kwa moja kwa jinai za kutisha zinazoendeshwa na jeshi katili la Israel. Limefichua kuwa kura ya turufu ya Marekani dhidi ya azimio la usitishaji vita huko Gaza kuwa ni kuunga mkono kuendelea jinai za utawala huo wa Israel, na kusema badala ya kutumia ushawishi wake kuzima maafa ya kibinadamu, Marekani kwa mara nyingine tena imetumia vibaya kura yake ya turufu na hivyo kuruhusu kuendelea mauaji ya kimbari ya Israel katika ukanda wa Gaza. Amnesty International imekosoa vikali Washington kwa kusema Marekani kwa kutojali kwake imesimama peke yake mbele ya jamii ya kimataifa kwa kuihimiza Israeli kuendeleza mauaji ya kimbari, kitendo ambacho historia haitokisamehe. Wakati Marekani ikiendelea kuunga mkono mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza na kuipelekea Israel kila aina ya silaha kwa nia ya kutaka kuangamiza watu wa Gaza, washirika wake wakubwa wamebadilisha misimamo yao na sasa hii leo wanatazamwa kutangaza kulitambua taifa huru la Palestina na kuitupa mkono Marekani. Katika mkutano uliopita wa Umoja wa Mataifa, mataifa 145 yalitangaza kulitambua taifa la Palestine na mataifa 10 yalipinga na mataifa 12 yalibaki kimya. Hii ni kuonyesha kwamba dunia kwa pamoja inasimama pamoja na Wafalastini. Kilichobaki ni Marekani ndiyo ambayo imesimama pamoja na Israel, hata mshirika wake mkuu katika kulianzisha hilo taifa lenyewe la Israel, Uingereza, nayo pia imehama katika kambi ya Israel na sasa imesimama pamoja na Wafalastini. Ufaransa imetangaza mataifa 10 ambayo hapo kabla yaliunga mkono Israel pamoja na kupeleka mchango wao kwa Israel, sasa yamegeuka na wanatazamiwa kutangaza hii leo Jumapili kulitambua taifa huru la Palestine. Mataifa hayo ni pamoja na Uingereza, Canada, Australia, Ureno, Ubelgiji, Malta, Luxembourg, San Marino, Andorra na Ufaransa yenyewe zitashiriki katika mkutano wa kimataifa wa Palestine kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya Jumatatu Septemba 22, 2025 na kutangaza rasmi uamuzi wao huo. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, Pia atatangaza uamuzi wa Ufaransa kuhusu swala hilo siku ya Jumatatu saa 9 alasiri kwa saa za New York. Uingereza inatazamiwa kutangaza tangazo hilo hii leo siku ya Jumapili Septemba 21 usiku, itatangaza msimamo wake au kesho siku ya Jumatatu Septemba 22, 2025. Katika ziara yake ya hivi karibuni kabisa nchini Uingereza, Rais wa Marekani Donald Trump alitumia muda wake kuishawishi Uingereza isilitambue taifa la Palestina kama taifa huru, lakini hadi sasa hakuna taarifa yenye nguvu inayoonyesha Uingereza kubadili msimamo wake huo wa sasa. Kama inavyojulikana, Trump ni adui mkubwa sana wa mataifa ya Kiislamu na kila mara hakuacha kuonyesha uadui wake. Kuzuia watu wa mataifa ya Kiislamu kuingia Marekani kila anapoingia ikulu ya Marekani, kulazimisha dunia kukubali kuwa Jerusalem ndio mji mkuu wa Israel na kuwataka dunia kuhamisha balozi zao zilizoko katika mji wa Tel Aviv na kuzipeleka Jerusalem kwa nia ya kuwakatisha tamaa wa Falastini katika nchi yao, na vile vile kuhakikisha kuwa wapigania uhuru wa Falastini Hamas na wote wale wanaopinga serikali ya Israel watambulike duniani kuwa hao ni magaidi na waliokuwa na haki ni Israel. Kama tulivyopata kusema hapo awali kwamba Wafalastini watakuwa na hali ngumu sana pale ambapo Trump atakapoingia madarakani, na hii ilikuwa ni kabla ya Trump hajaingia State House kwa mara yake ya pili, lakini yale tuliyoyasema sasa yanaonekana kuwa Wafalastini wako katika hali mbaya sana, wanauliwa pasipo msaada wowote na hawana njia ya kuweza kujisaidia na hawana uwezo wa kupata msaada. Hakuna hata watu wangetaka kuwapa msaada, hawana pa kuingilia. Katika wiki hii inayomalizika leo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani alikwenda Israel, ambapo huko Netanyahu alimpa barua ya kupeleka kwa Trump akilalamika kwamba katika jangwa la Sinai inaonekana Israel inasema Misri jirani yake anaonekana kuwa anajitahidi kukusanya majeshi yake na kuweka zana nzito, jambo ambalo linatishia usalama wa Israel. Madai ya Netanyahu ni kwamba mkataba wa Camp David wa mwaka 1979 haukubaliani na kuwekwa silaha nzito katika eneo hilo kwa ajili ya usalama wa pande zote mbili, jambo ambalo Misri imelikanusha mara moja. Kwa hiyo Israeli imekuwa katika hali ya wasiwasi mkubwa hadi hivi sasa, lakini kinachopita ndani ya Gaza hakijulikani, lakini kuna mauaji makubwa yanafanyika na askari wa Kizayuni nao pia wanaangamizwa katika eneo hilo. Hamas imedhamiria kusema kuwa mateka walio mikononi mwao hawatatoka kama Israel imeingiza majeshi yake katika Gaza, na hawawezi kuwaona wakiwa hai au wakiwa wamekwisha kufa, na hii ni kwa sababu kwamba Israel inafanya mashambulizi kiholela na ulinzi wa mateka uko chini wa wanamkawama wa Al-Qassam. Sasa endapo Israel itaendelea na tabia yake ya kupiga majumba hovyo, kuua watu hovyo, wao hawana mamlaka ya kuzuia usalama wa mateka hao. Kwa hiyo wanawapa taarifa Waisraeli wote kwamba mateka hawatorudi. Lakini hayo ndio mambo ambayo yanapita huko na ambayo inabidi lazima tufahamiane, na msingi hapa ni kukumbushana wajibu wetu wa kutambua kile kinachoendelea katika Kudsi Sharif, ambapo sisi sote tunahusika. Ni mahala patakatifu kwa Waislamu na kwa Wakristo, na tuna wajibu wa kufuatilia, na si kweli hata kidogo kwamba Wazayuni ni watoto wa Mungu, taifa teule la Mwenyezi Mungu. Si kweli. Hakuna taifa teule la Mwenyezi Mungu linalofanya mambo ambayo Mungu hayataki. Kuua watu, kuua watoto, kuua vikongwe, kuua kina mama ni jambo lililokatazwa vitabu vyote, kwa dini yote na kwa mila zozote na dasturi za kibinadamu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba haya yafike mwisho, amani ipatikane, damu zisibubujike, na tusisahau kusoma visomo vyetu na kumwomba Mwenyezi Mungu katika dua zetu usiku na mchana. Tusisahau kusoma Suratul Tabat Yada na Suratul Fil katika ibada zetu wakati wa mchana, wakati wa usiku na katika mikusanyiko yetu yote. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jambo litafika mwisho, na kwa vyovyote itakavyokuwa na kwa maafa yoyote yatakayowapata Wafalastini, ushindi ni wao, kwa sababu wanachopigania ni haki yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.